الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ni tarehe 21 ya mwezi huu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Tulielezea wiki iliyopita mlango huu alioweka Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, istiqbalu al-Kaaba, kuelekea al-Kaaba. Tukaelezea Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala alivyoelezea mengi katika mlango huu. Katika aliyoelezea Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala ni kwamba kwanza, Waislamu mwanzo wa Uislamu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis kuwa ndiyo kibla chao, na wanasema maulama liliendelea jambo hilo la kuelekea Baitul Maqdis kuwa ni kibla cha Waislamu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 takriban, au mwaka mmoja na miezi 6. Kisha ikanasikhiwa na kufutwa kibla hicho, kikabadilishwa kuelekea Al-Kaaba, Al-Masjid Al-Haram, na hiyo ilikuwa ni katikati ya mwezi wa Shaaban mwaka wa pili wa Hijra. Kwa hiyo lazima kusali kuelekea Al-Kaaba Al-Musharrafa. Katika aliyoelezea Sheikh hafidhahullahu ta'ala ni kwamba mtu akiwa ndani ya Masjid al-Haram, akiwa anaiona hiyo Al-Kaaba, ni lazima katika sala aielekee hiyo hiyo Al-Kaaba. Ikiwa yuko ndani ya Masjid al-Haram anasali, lazima aelekee aina al-Kaaba. Ama akiwa yuko mbali na Masjid al-Haram, aelekee upande ulio al-Kaaba, sio lazima kuipatia dhati ya hiyo al-Kaaba. Pia katika aliyoelezea Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala ni kwamba mtu akiwa amefika mahali na hajui kibla ni wapi, hajui al-Kaaba iko upande gani, anatakiwa ajitahidi kwanza, ajitahidi kiasi cha uwezo wake kuona kwamba al-Kaaba iko upande gani, halafu aelekee huko kwa ajili ya sala. Kwa hadithi ya Mtume sallam, ma baina al-mashriqi wal-maghribi qibla, kwa ajitahidi kutafuta mashariki ni wapi, magharibi ni wapi, ili aelekee al-Kaaba. Sasa hata akikosea sala yake hiyo hatairudia, kinyume cha ikiwa amesali bila kujitahidi. Akisali bila kujitahidi na kuona al-Kaaba ni upande gani, akikosea huyu lazima airudie sala yake, kwa sababu alisali bila kujitahidi, kama ilivyokuwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipotokea mawingu hawajui kibla ni wapi, kila mmoja akajitahidi akaelekea upande wake. Walipomwelezea Mtume sallam, Mtume sallam hakuwaamrisha warudie sala hiyo, bali aliwaambia qad ajzaat salatukum, sala yenu hiyo imewatosheleza, hakuna haja ya kurudia.
Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullahu taala, apoelezea Sheikh Albani kwamba watu wa Quba iliposhuka aya hii ya Allah azza wa jalla ya kumwelekeza Alkaaba almusharrafa Muislamu na Waislamu wote kwamba waelekee Alkaaba almusharrafa, ikashuka aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi ssamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, tumeona kugeuka kwa uso wako juu ili ubadilishiwe qibla, tutakubadilishia qibla, tutakuelekeza qibla unachokipenda. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, sasa elekeza uso wako upande wa Masjidi alharam. Hapo Waislamu wote wakaelekea Alkaaba almusharrafa iliyopo pale ndani ya Masjidi alharam. Akaelezea hadithi ya Mtume sallam wakati watu wanasali salatu subhi fi Masjidi Quba, sahabi mmoja akawafuata na akawaambia kwamba Mtume sallam ameteremshiwa aya usiku, ameteremshiwa Qur'ani inayomwamrisha aelekee Alkaaba, ala fastaqbiluha, kwa hiyo elekeeni Alkaaba. Walikuwa wakielekea Sham, Baitul Maqdis, wakazunguka wakaelekea Alkaaba almusharrafa. Fayaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah fi hadha alhadith, qala hadha alhadith yubayinu ahwala istiqbali alqibla fi salah. Hadithi hii inaweka wazi hali za kuelekea qibla katika sala, kama anna fihi dalalatan ala qabuli khabari alwahid, kama ilivyo katika hadithi hii pia kuna dalala ya ufahamisho wa kukubali habari ya mtu mmoja. Habari ya mtu mmoja akielezea, yatakiwa ikubalike habari hiyo, sababu kisa hiki ni sahabi mmoja tu aliyekwenda kule Quba akawaambia imeteremshwa kwa Mtume Qur'ani ya kumwamrisha aelekee Alkaaba. Ni yeye mtu mmoja na ikakubalika habari hiyo. Kwa hiyo katika hadithi hii una kukubali habari ya mtu mmoja. Idh ahlu lmasjidi fi Quba qabilu khabara alwahid fatahawalu athnaa as-sala, kwa sababu watu wa Masjidi Quba walikubali habari hiyo ya mtu mmoja, wakaelekea katikati ya sala wakageuka wakaelekea Alkaaba. Kuna baadhi ya vikundi vya watu wa bid'a hawakubali habari ya mtu mmoja, hadithi iliyopokewa na mtu mmoja hawaikubali. Kwa Sheikh hapa anawarudi na kusema kwamba hadithi hii inafahamisha kukubali habari ya mtu mmoja. Kwa hiyo kuna vikundi katika vikundi dhalla vinakataa hadithi iliyopokewa na mtu mmoja. Katika raddi ya maulamaa kwa hao ni kwamba hadithi iliyoko fi sahihain, hadithu Umar radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat, hadithi hii ameipokea Umar peke yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi iko katika sahihain. Kwa hiyo raddi ya wale wanaokataa habari ya mtu mmoja wamerudiwa na maulamaa kwa rududi nyingi. Qala kama anna fihi anna man qama bilwajib alayhi athnaa alwaqti faqad bari'at dhimmatuhu wala yalzamuhu i'ada. Katika faida zilizo katika hadithi hii ni kwamba anayetekeleza wajibu wake athnaa alwaqti, katikati ya wakati, faqad bari'at dhimmatuhu, jukumu lake limetakasika huyu, wala yalzamu i'ada, wala haimlazimu kurudia tena wajibu ule. Qala ala tara anna ahla Qubaa lam yulzamu biiadati mastaqbalu fihi bait almaqdis min as-sala, kwa sababu watu wa Quba hawajalazimishwa warudie ile rakaa ambayo walielekea Baitul Maqdis katika sala. Kwanza walielekea Baitul Maqdis, Kabla ya kuja huyo sahabi aliyoelezea kwamba Mtume ameshukishiwa Quran kwamba aelekee Alkaaba, ahlu Quba walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Katikati ya sala walipoambiwa hivyo wakazunguka, hawakuamrishwa wairejee sala upya. Ndio hii ala tara anna ahla Qubaa lam yulzamu biiadati mastaqbalu fihi Bait al-Maqdis min as-sala, watu wa Quba hawajalazimishwa warudie kile rakaa walioelekea Bait al-Maqdis katika sala, innama banau alaihi, isipokuwa walioendelea moja kwa moja wakamaliza sala yao. Kadhalik katika faida za hadithi hii, wa fihi anna alharakata fi salah idha kanat lihajatiha la tadurru, harakati ndani ya sala zikiwa ni kwa sababu ya haja na dharura hazidhuru harakati hizo. Harakati ndani ya sala hazidhuru, kwa sababu watu wa Quba ilibidi wageuke, imamu wao ageuke aelekee Alkaaba, wao wenyewe wageuke. Kwa harakati zile ni za ndani ya sala, hazidhuru wala hazibatilishi sala wala kutengua sala. Qala waqad lakhasa almusannif rahimahullah ahkama hadha alfasli fi qawlihi fi kitabihi talkhis sifati salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istiqbalu al-Kaaba. Sheikh Albani rahimahullah amefupisha mlango huu katika kauli yake katika kitabu chake Talkhis, ufupisho wa namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaweka mlango huo istiqbalu al-Kaaba. Awalan, idha qumta ayuha almuslimu ila salah, anasema Sheikh Albani rahimahullah, ukisimama ewe Muislamu kwa ajili ya kusali, fastaqbilil ka'bata haithu kunta, elekea al-Kaaba popote ulipo, fil fardhi wan nafli, katika sala ya faradhi, sala ya sunna, elekea al-Kaaba haithu ma kunta, popote ulipo, iwe ni sala ya faradhi, iwe ni sala ya sunna. Wa huwa ruknun min arkani salah allati la tasihhu salatu illa biha, kuelekea al-Kaaba ni nguzo katika nguzo za sala, ambapo sala haitasihi isipokuwa kwa kuelekea al-Kaaba. Kuni lazima kuelekea al-Kaaba katika sala zote. Thaniyan, wayasqutu listiqbalu anil muharibi fi salati al-khawf walqitali shadid, itaanguka hii kuelekea qibla kwa mpiganaji vita. Mujahid yuko vitani katika sala ile ya kuogopa na vita vikali vinaendelea, huyu kuelekea qibla kunaanguka kwake, atasali kadiri ya uwezo wake, vyovyote anavyoweza. Huyu mujahid fi sabilillah atasali sala hiyo, salatul khawf, katika vita vimeshikana, atasali vyovyote ilivyo, kuelekea qibla, bila kuelekea qibla. Huyu pia kuelekea qibla kwake kutaanguka. Kadhalik wa anil ajizi anhu, na mwenye kushindwa kuelekea qibla pia kutaanguka huko kuelekea qibla. Kalmarid, kama mgonjwa yuko kitandani hawezi kuelekea qibla, atasali upande wowote anaoweza. Au man kana fi safina au sayara au tayara, au aliyeko ndani ya jahazi au gari au ndege, atasali upande wowote anakoelekea inakoelekea ndege hiyo au jahazi hilo au gari hiyo. Huyu pia kuelekea kibla kutaanguka kwake, aliye ndani ya jahazi au gari au ndege. Idha khashiya khuruja alwaqti, akiogopea kutoka wakati wa sala, atasali ndani ya meli yake, ndani ya ndege yake, vyovyote anapoelekea. Kadhalik wa amman kana yusalli nafilatan au witran wa huwa yasiru rakiban dabbatan au ghairaha, vile vile kuelekea kibla kutaanguka Kwa mtu anayesali sala ya sunna au witri, na huku yasiru rakiban dabba, huku anakwenda hali ya kupanda mnyama wake, aidha ni farasi au ngamia, asali juu ya mnyama wake au ghairaha, au kipando kingine, atasali sala hiyo ya nafila ya witri upande wowote anapoelekea mnyama wake huyo. Huyu pia kuelekea kibla kutaanguka kwake. Wayustahabu lahu idha amkana an yastaqbila biha alqiblata inda takbirati alihram, ni sunna ikiwezekana, ni sunna ikiwezekana aelekee kibla wakati wa takbiratul ihram peke yake, kwa yule anayepanda ngamia wake, kwa yule anayepanda farasi anataka kusali, kwanza amuelekeze kibla wakati wa takbira ile takbiratul ihram ya kwanza. Baada ya hapo, thumma yattajihu biha haithu kanat wujhatuhu, kisha ataelekea popote inapoelekea uso wa ngamia huyo au wa farasi huyo, upande wote anapoelekea ataendelea na sala yake. Ni sunna mwanzo kabisa wa sala yake, kabla hajaanza amwelekeze kibla, takbiratul ihram anaelekea kibla, halafu ngamia yule anaelekea upande wote anapoelekea, sala yake ni sahiha huyo aliye juu ya ngamia wake. Thalithan, wayajibu ala kulli man kana mushahidan lilkaaba an yastaqbila ainaha, ni lazima kwa kila anaiona Alkaaba aelekee ainaha, dhati ya Alkaaba. Wayajibu ala kulli man kana mushahidan lilkaaba an yastaqbila ainaha, ni lazima kwa kila mwenye kuiona Alkaaba anasali na yuko pale ndani ya Masjid al-Haram anaiona Alkaaba, lazima aelekee aina Alkaaba, dhati ya Alkaaba. Na ndio maana wale wanaosali pale Alkaaba unaona wako duara wote wanaielekea ile Alkaaba, hawasali upande mmoja kama sisi, wanazunguka ile Alkaaba kwa sababu ni lazima anaiona aielekee ile Alkaaba. Kwa hiyo ndio maana wale wanaoswali pale wanaswali kwa duara pale, wanaizunguka ile Alkaaba, wanaiangalia. Hawa ni wale walio ndani ya Masjid al-Haram wanayoiona Alkaaba lazima waielekee. Wa amma man kana ghaira mushahidin laha, ama ambaye haioni Alkaaba, fayastaqbilu jihataha, aelekee upande wa Alkaaba. Kama sisi hatuioni Alkaaba, tunaelekea upande ulio na Alkaaba. Sasa sio kwamba lazima iwe Alkaaba iko sawa sawa na hii mihrab, sio lazima. Ulazima wetu ni kuelekea upande ulio na Alkaaba, si kuelekea dhati ya ile Alkaaba. Qala hukmu salati ila ghairi alkaabati khata, hukmu ya kusali kwenye upande mwingine usiokuwa Alkaaba, sala hiyo ni ya makosa, haitasihi, kwa sababu kuelekea qibla ni lazima, ni nguzo katika nguzo za sala. Rabian, wa in salla ila ghairi alqibla lighaimin au ghairihi ba'da alijtihadi wattahari jazat salatuhu wala i'adata alayhi. Huu ni ufupisho yale tuliyosoma, eh? Huu ni ufupisho wa yale tuliyosoma mlango huu uliopita. Mtu akiswali upande ambao sio Alkaaba kwa sababu ya mawingu au jambo jingine limemzuia kujua Alkaaba, baada lijtihadi watahari, akasali baada ya kujitahidi, akasali baada ya kujitahidi mwenye fikra zake, akaona kibla ni huku, Alkaaba iko upande huu, akasali baada ya kujitahidi, jazat salatuhu, sala yake hiyo imejuzu na ni sahiha, wala i'adata alayhi, wala hakuna kuirudia. Khamisan, wa idha jaa man yathiqu bihi wa huwa yusalli fa akhbarahu bijihatiha, akija mtu anayemtegemea, ni mtu mwaminifu, mtu mwadilifu, mtu anatakwa. Akija mtu na huku mwingine anasali, akamwelekeza na kumwelezea kwamba upande wa Alkaaba sio huo uliko, Alkaaba iko huku, fa alaihi an yubadira ila istiqbaliha, Anawajibika huyu kufanya haraka kuelekea upande huo aliyomwelekeza huyu mtu anayemwamini. Wa salatuhu sahiha, na sala yake hiyo ni sahiha. Albabu thani alqiyamu, kusimama. Alqiyamu, kusimama. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqifu fiha qa'iman fil fardhi wat-tatawwu'i, alikuwa Mtume sallam akisimama katika sala za faradhi na za sunna, itimaran biqaulihi ta'ala waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa watiifu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu fiha, alikuwa Mtume sallam akisimama katika sala qaiman, hali ya kusimama, fil fardhi watatawwu'i, katika sala ya faradhi na sunna, itimaran biqaulihi ta'ala waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa watiifu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Llahu ta'ala fi sharhi, alqiyamu fi salati almafrudha ma'a alqudra wa adami almani' huwa ruknun min arkaniha, kusimama katika sala za faradhi hizi tano pamoja na uwezo wa kusimama na kutopatikana kizuizi, kusimama huko ni nguzo katika nguzo za sala. Alqiyamu fi salati almafrudha ma'a alqudrati wa adami almani huwa ruknun min arkaniha, kusimama katika sala hizi zenye kufaradhishwa tano pamoja na uwezo, mtu ana uwezo wa kusimama, wa adami almani, na bila kukosekana kizuizi, hakuna kizuizi kitachomzuia kusimama. Kusimama huko ni nguzo katika nguzo za sala, ni lazima kusimama kwa anayeweza kusimama. Wadalilu ala dhalik, dalili ya hilo qauluhu ta'ala, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa watiifu. Kwa hapa ndipo imechukuliwa nguzo hii ya kusimama katika sala za faradhi na sunna. Wa anna ar-rasula sallam ma salla salata al-fardhi qattu illa qaima, Mtume sallam hajasali sala ya faradhi kabisa isipokuwa hali ya kusimama. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ala rahilatihi fi safar idha kana yusalli tatawuan wa nafla, Mtume sallam alikuwa akisali juu ya mnyama wake, juu ya ngamia wake safarini, ikiwa sala hiyo ni ya sunna. Fa idha arada an yusalli alfardha nazala ala al-ardi wa waqafa wa adda salata an qiyam, ikiwa anataka kusali sala ya faradhi hushuka chini juu ya mnyama wake na usali sala hiyo kwa kusimama. Qala Ibn Abd al-Barri an-Namri المتوفى سنة 63 بعد 400 من الهجرة في التمهيد المجلد السادس صفحة 38 بعد المئة قال: وأجمع العلماء على أن القيام في صلاة الفرض فريضة فرض واجب على كل صحيح قادر عليه. Wamewafikiana maulama, hakuna ikhtilafu. Maulama wamewafikiana kwamba kusimama katika sala za faradhi ni jambo la lazima, ni jambo la wajib kwa kila mtu ambaye ni mzima, hana maradhi yoyote, qadirin alaihi, mwenye uwezo wa kusimama. Kama mtu hana matatizo yoyote, hana matatizo ya miguu ya nini, ni lazima kusali kwa kusimama sala ya faradhi. La yujzihi ghairu dhalik in kana munfaridan au imama, haitamtosheleza isipokuwa hilo la kusimama akiwa anasali peke yake au ni imamu. Lazima kusali kwa kusimama sala ya faradhi mtu akiwa hana tatizo lolote katika mwili wake. Qala walmaqsudu bisalati almafrudha as-salawatu alkhams, maksudio sala zenye kufaradhishwa Ni hizi sala tano: salatu dhuhur, salatu al-asri, salatu al-maghrib, salatu al-isha, salatu al-fajri. Hizi ni lazima kusali kwa kusimama kama mtu hana tatizo lolote katika mwili wake. Qauluhu ta'ala waqumu lillahi qanitin, almuradu bilqiyam alqiyamu fi ssalah, simameni kwa ajili ya Allah, simameni katika sala. Muradi wa qiyama hapa ni kusimama katika sala, kama qala Ibn al-Jawzi fi Zadi al-Masir المجلد الأول صفحة 884 بعد 200، ففيه أمر بالقيام في الصلاة. Katika kauli hii ya Allah kuna kuamrisha kusimama katika sala. Qanitin yani tai'in, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni watiifu. Fayashmalu hadha ta'ata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma jaa anhu min amri alqiyami fi salah. Anasema hii kauli hii ya Allah inakusanya pia kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyoyaleta katika jambo hili la kusimama katika sala, min khushu'in, unyenyekevu katika sala, wa adami kalamin, na kutozungumza katika sala, watmiinanin, na utulivu ndani ya sala, wa adai lis-sala ala alhayati allati amara biha Allahu subhanahu wa ta'ala wa allamana iyaha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kutekeleza sala kwa sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha na akatufundisha sifa hiyo mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na akasema sallu kama raaitumuni usalli. Mtume sallam baada ya kufundisha sala kisha akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlioniona nikisali. Kwa masahaba walimuona mtume akaswali, wanasali kama alivyosali mtume. Sisi hatujamuona, lakini vitabu hadithi zinaelezea sifatu salati nabii sallam, lazima tusali kama alivyosali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa amma fi safar fakana yusalli ala rahilatihi an-nafila. Baada ya kuelezea nguzo hii ya kusimama kwamba ni lazima kusimama katika sala ya faradhi, wale wanaosali kwenye viti, wanaosali kwa kukaa katika viti, ikiwa ni kweli hawawezi kusimama, sala zao ni sahiha. Ikiwa ni kweli wana maradhi ya miguu hawawezi kusimama, hakuna shaka kwamba sala zao hizo ni sahiha na thawabu ni kama za waliosimama. Lakini ikiwa hawana matatizo ya miguu, hawana maradhi yoyote, wenyewe tu wanaonelea wasali kukaa, sala zao hazisihi, kwa sababu kusimama ni lazima katika sala za faradhi. Kuna watu wanafanya mchezo eh? Kuna watu wanafanya mchezo Waislamu eh? Waislamu wakiona viti kule nyuma, mtu mwenyewe anaona leo mwenyewe akasali kwa kiti tena anasali kwa kuegemea hivyo eh, kufanya mchezo na ibada hii. Wewe unaweza kusimama, unaumwa na ukucha tu, eti ukucha leo unaniuma, wacha nikaswali kwenye kiti leo. Wajisumbua bure, hakuna swala hapo. Naam. Kwa hiyo kuna watu wanafanya mchezo, kuna watu Waislamu wanafanya mchezo ndani ya sala. Mtu akitoka pale anakwenda kuzungumza, amesimama nusu saa nzima pale azungumza na mwenzake baada ya sala, lakini akiingia msikitini achukua kiti aswali katika kiti. Sasa ni vipi sasa? Mbona pale umesimama wapiga stori cha moja watu wapiga stori nusu saa nzima, swala dakika 10 tu watafuta kiti waswali kwenye kiti. Hakuna swala hivyo. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa amma fi safar fakana yusalli ala rahilatihi nafila, ama safarini alikuwa Mtume sallam akisali juu ya ngamia wake safarini. Fakana yusalli ala rahilatihi nafila, Mtume alikuwa akisali juu ya ngamia wake sala ya sunna.
Sali sunna juu ya ngamia wake safarini. Wasanna li ummatihi an yusallu fi lkhawfi lshadid ala aqdamihim au rukbanan kama taqaddam. Mtume saa sallam akawawekea ummati wake wasali ikiwa kuna hofu kubwa, wasali juu ya miguu yao au hali ya kupanda vipando kama ilivyotangulia. Ikiwa kuna salatul khawf inasaliwa katika sababu yoyote, katika sababu ya kisheria ya kusali sala hiyo, Mtume ameruhusu watu wasali kwa miguu yao, wasali hali ya kupanda vipando vyao, kwa sababu kuna hali hiyo ya kuogopa. Wadhalika qauluhu ta'ala hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan au rukbana fa idha amintum fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hafidhu ala salawati, dumuni kutekeleza sala tano, wassalati alwusta, na sala hii bora. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, dumuni kutekeleza sala tano, wassalati alwusta, na sala hii bora. Waqumu lillahi qanitin, simameni katika swala kwa ajili ya Allah hali ya kuwa watiifu. Fa in khiftum, mkiogopa ikiwa kuna jambo la hatari, farijalan au rukbana, salini hali ya kutembea kwa miguu, hali ya kupanda vipando vyovyote. Fa idha amintum, mkipata amani hakuna uoga, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, mtajeni Allah kama alivyowafundisha mambo ambayo hamkuwa mkiyajua. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah fi qawlihi ta'ala hafidhu ala salawat, qala as-salawati al-mafrudha al-khams, dumuni kuzihifadhi sala hizi tano zenye kufaradhishwa. Wa khassa minha wassalati alwusta, akaitaja makhsus sala bora. Qala wa hiya salatu alasri ala alarjahi min aqwali ahli alilmi, salatu alwusta ni salatu alasri juu ya kauli yenye nguvu katika kauli za ahlul ilmi. Kauli yenye nguvu ni kwamba ni salatu alasri, ndio Allah aliyoitaja hapa wassalati alwusta. Qala wasirru fi takhsisi salati alasri bidhikri, siri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuihusu salatu alasri kwa kuitaja, liannaha waqtu inshighali nnas fi alada, sababu salatu alasri inatekelezwa katika wakati ambapo watu wanashughulika kwa kawaida. Wakati wa asri ni wakati ambao watu wanakuwa katika shughuli zao. Fahathahum ala lihtimami biha, Allah subhanahu wa ta'ala akawahimiza Waislamu watilie umuhimu sala hiyo ya alasri, wa ala adami idhaatiha, wasiipoteze salatu alasri hatta yakhruja waktuha, mpaka wakati wake ukatoka. Kila mtu alipo lazima asali salatu alasri kwa jamaa msikitini. Hakuna udhuru wa kazi, hakuna udhuru kwamba yuko saiti sasa ana kazi nyingi hawezi kuswali. Lazima kuswali salatu aljamaa misikitini, hususan salatu alasr. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaihusu na kuitaja wassalati alwusta, wakati katika salati imeingia hafidhu ala salawati, imo hapa salatu alasr, si ndio? As-salawat al-khams imo salatu al-asr, lakini hivyo hivyo Allah akaitaja makhsus wassalati alwusta, kuonesha umuhimu wa Waislamu kutoiwacha salatu al-asri mpaka ukatoka wakati wake. Waqad jaa fi al-hadith an Abdillah ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala alladhi tafutuhu salatu al-asri kaannama wutira ahluhu wa maluhu. Mtume anasema mtu ambaye inamfutu salatu al-asri, mtu ambaye inampita salatu al-asri, watu wameswali hajaswali, ni kama aliyepata hasara mke wake na mali yake. Ni kama amepata hasara mke wake ameangamia, mali yake imeangamia.
Ndio mtu ambaye salatul asri imempita na hajasali. Qala Abu Abdillah al-Bukhari sahibu sahih, yatirakum watartu rajula idha qatalta lahu qatilan au akhadta lahu mala. Akifasiri hii wutira ahlahu wa malahu, qala yatirakum watartu rajula idha qataltu lahu qatila, nikimuua mtu ndio inasema watartu rajula idha qatalta lahu qatilan, ukimuulia mtu unasema watartu rajula au akhadhtu lahu malan, au ukimchukulia, akhadta lahu malan, ukimchukulia mali pia unasema hivyo watartu lahu mala. Kwa hiyo mtu ambaye salatul asri imempita ni kama aliyepata hasara ya mke wake, mke wake ameangamia au mali yake imeangamia. Yani maana yake anapata masikitiko ya thawabu anazozikosa huyu ambaye salatul asri imempita na hajasali. Masikitiko ya thawabu nyingi alizozikosa ni kama masikitiko ya mtu ambaye amemkosa mke wake na mali yake. Amefariki mke wake, mali yake imeangamia. Masikitiko alionayo huyu anayekosa salatul asri, thawabu nyingi ambazo anazikosa. Kwa hadithi hii inatahadharisha Waislamu kuacha salatul asri. Wanatahadharisha, hadithi inatahadharisha Waislamu kuiwacha salatul asri mpaka wakati wake ukatoka. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alhadith akhrajahu al-Bukhari fi kitabi mawaqiti as-salah, babu ithmi man fatathu al-asru. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango huo, babu ithmu man fatathu al-asru. Mlango huu unaelezea madhambi ya mtu ambaye salatul asri imempita hajaisali. Hadithu raqmu 52 ba'da al-500. Wa Muslimun, pia al-Imam Muslim fi kitabi al-masajid wa mawadhi' as-salah, babu at-taghlidh fi tafwiti salati al-asri. Al-Imam Muslim ameweka mlango huu, bab at-taghlidh ay tashdid, katika mtu kupitwa na salatu al-asri, hadithi nambari 626. Wa maana watira ahlahu ay khasirahum, khasira ahlahu, amepata khasara kwa ahli yake. Kaanna ahlahu halaku idha fatathu adau salati al-asri fi waqtiha. Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, kama kwamba ahli jamaa zake wamefariki. Mtu ikimpita salatu al-asri katika wakati wake hajaiswali, ni kama kwamba ahli zake jamaa zake wote wamefariki. Walmuradu bilfawati alla yuaddiya salata fi waqtiha biduni udhrin. Maana ya fawati hapa ni kwamba hajaisali salatu al-asri ndani ya wakati wake bila udhuru wowote, bila udhuru wowote wa kisheria. Na udhuru wa kisheria ni mbili, ima kusahau au kupitikiwa na usingizi. Ima mtu alisahau, aliona kwamba ashasali, kumbe bado, huu ni udhuru, hapati madhambi akisali la asri nje ya wakati wake. Au mtu alipitikiwa na usingizi, hakuamka, hakusikia adhana, akalala moja kwa moja mpaka maghrib, asikia adhana ya maghrib, kumbe hajasali salatul asr, huyu pia hana madhambi kwa sababu ya udhuru wa kulala. Lakini hakuna udhuru mwingine wote kwamba alikuwa afanya hivi, alikuwa akifanya hivi nyumbani, hakuna udhuru. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa salla sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi maradhi mautihi jalisa. Mtume sallam alisali katika maradhi ya kufa kwake, alisali hali ya kukaa. Alipokuwa mgonjwa katika maradhi ya kufa kwake, Mtume sallam alisali hali ya kukaa. Wasallaha kadhalika maratan ukhra qabla hadhihi hina ishtaka, na pia alisali sala hiyo hivyo hivyo kwa kukaa mara nyingine kabla ya wakati huu, wakati alipokuwa anaumwa. Wasalla nnasu waraahu qiyama, watu wakasali nyuma yake Hali ya kusimama. Yeye anasali kukaa, masahaba wanasali kwa kusimama. Fa ashara ilayhim anijlisu, Mtume akawaashiria kaeni. Fajalasu, masahaba wakakaa, wakawa wanasali kwa kukaa kama yeye. Mtume alipewa uwezo wa kuona nyuma katika swala. Mtume alipewa uwezo wa kuona masahaba nyuma. Mtume sallam siku moja akiwapanga safu masahaba akamwambia, inni arakum min warai dhahri, mimi nawaona nyuma ya mgongo wangu, kwa hiyo safu, pangeni safu sawa sawa. Unaelewa? Ni hapo tu katika sala, lakini haikuelezwa kwamba barabarani pia alikuwa akiona nyuma. Katika sala tu Mtume alipewa uwezo wa kuona masahaba nyuma yake katika sala. Kwa hiyo Mtume aliwaambia kaeni. Yeye alipokuwa akisali kwa kukaa kwa sababu ya maradhi, masahaba wakawa wamesimama, akawaambia ashara ilaihim anijlisu, akawaashiria kwamba kaeni. Fajalasu, masahaba wakakaa, wakawa wanasali kukaa kama yeye. Falamma nsarafa, alipomaliza kusali, qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kittum anifan latafaluna fi'la farisa warum, mmekurubia hivi karibuni nyinyi mnafanya vitendo vya Faris, vya Wafursi na Warumi. Nyinyi mmekuwa karibu na vitendo vya Wafursi na Warumi. Yaqumuna ala mulukihim wa hum qu'ud, wanawasimamia wafalme wao na wakati wafalme wao ni wenye kukaa. Wafalme wamekaa, wao wanawasimamia. Fala tafalu, msifanye hivyo. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, imamu amewekwa ili afuatwe. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha rakaa farka'u, akirukuu imamu na nyinyi rukuuni. Wa idha rafa, akiinuka imamu, farfa'u, na nyinyi inukeni. Wa idha salla jalisan fasallu julusan ajma'un, akisali imamu hali ya kukaa na nyinyi salini hali ya kukaa nyote. Kwa ndio Mtume akawaashiria wakae wasali kwa kukaa, kwa sababu yeye alikuwa akisali kwa kukaa. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala katika sharhi ya hapa anasema, istadalla ahlul ilmi bihadha alhadith ala anna alqiyama fi as-salah ma'a kaunihi ruknan min arkani as-salah illa annahu yu'dharu bitarkihi inda adami alqudrati ala dhalik au liwujudi mani. Maulama wanatolea dalili kwa hadithi hii kwamba kusimama katika sala, pamoja na kuwa kusimama huko ni nguzo katika nguzo za sala, isipokuwa hupewa udhuru kuacha kusimama wakati wa kutoweza kusimama. Kama mtu hawezi kusimama anapewa udhuru, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kama mtu hawezi kusimama hapo anapewa udhuru akae, liadami inda adami alqudrati ala dhalik, asipoweza kusimama, au liwujudi mane, au kwa kupatikana kizuizi chochote cha kisheria kinachomzuia kusimama. Wa fil hadithi idha salla al-imamu jalisan fa'ala al-ma'mumina an yusallu julusan ajma'un. Pia katika hadithi hii ni kwamba imamu akisali kwa kukaa ni lazima maamuma nao wasali kwa kukaa wote. Ay yaf'aluna fi'la al-imam, yani wafanye kitendo hicho cha imamu, kama anasali kukaa imamu na wao wasali kukaa, kama jaa fi hadha alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi hii. Fa innahu amara as-sahabata alladhina kanu khalfahu qiyaman wa huwa yusalli jalisan limaradhihi sallallahu alayhi wasallam, amarahum an yusallu julusa. Mtume katika hadithi hii aliwaamrisha masahaba waliokuwa nyuma yake wamesimama na hali yeye anasali kwa kukaa kwa sababu ya maradhi sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha wasali kwa kukaa masahaba hao. Qala Ibn Abdul Barri fi at-Tamhid al-mujallad as-sadis safha 80 ba'da 300 wa alf.
Ila 41 ba'da al-mi'a. Qala ikhtalafu fi al-ma'mumi sahih, maulama wametofautiana kwa maamuma ambaye ni mzima, yusalli qa'idan khalfa imamin maridhin, anayesali kwa kukaa nyuma ya imamu mgonjwa, la yastatiu alqiyam, imamu asiyeweza kusimama. Maulama wametofautiana, wamekhtalifiana kwa maamuma ambaye si mgonjwa, yusalli qa'idan, anasali kwa kukaa nyuma ya imamu ambaye ni mgonjwa, hawezi kusimama. Faajazat dhalika taifatun min ahli alilmi, kundi la maulama limejuzisha hivyo, ittiba'an lihadha alhadith, kwa kufuata hadithi hii, wama kana mithlahu, na hadithi iliyokuwa mfano wake. Baadhi ya maulama wanasema imamu akisali kukaa kwa ugonjwa na maamuma naye asali kukaa hata kama maamuma si mgonjwa. Baadhi ya maulama wanasema hivyo. Wa mimman dhahaba ila hadha Hammad ibn Zaid wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayh. Hawa wanasema hivyo kwamba maamuma lazima amfuate imamu, imamu akisali kukaa, yeye maamuma pia asali kukaa. Wa ilayhi dhahaba Daud fi riwayatin anhu qala Ahmad ibn Hanbal wa fa'alahu arba'atun min as-sahaba ba'dahu Usaid ibn Hudayr wa Qais ibn Qahd wa Jabir wa Abu Huraira. Wasahaba hao pia wamefanya hivyo. Qala Sheikh Bazmul hafidhahu Allah ta'ala, wa qala jumhuru ahli al-ilmi, wamesema kundi kubwa la ahli al-ilmi, la yajuzu li ahadin an yusalli fi shay'in min as-salawati al-maktubati jalisan wa huwa sahihun qadirun ala al-qiyam, la imaman wala munfaridan wala khalfa imam. Kauli ya kwanza tumesoma kwamba baadhi ya maulama wanasema inafaa imamu akisali kukaa, inafaa kwa maamuma naye asali kukaa, hata kama maamuma yeye si mgonjwa, ana uwezo wa kusimama, lakini kwa kumfuata imamu na yeye asali kukaa maamuma huyo. Hii kauli nyingine ni jumhuru ahli ilmi, kundi kubwa la ahli ilmi wanasema haifai kwa yoyote kusali sala yoyote katika sala hizi za faradhi, kusali kwa kukaa, wa huwa sahihun, na hali yeye ni mzima, qadirun ala alqiyam, ni mwenye uwezo wa kusimama, la imaman wala munfaridan wala khalfa imam, si imamu wala mwenye kusali peke yake wala nyuma ya imam, lazima asali kwa kusimama. Maadam yeye ni mzima anaweza kusimama, lazima asali kusimama. Faminhum man ajaza salata alqaim khalfa alqaid almarid, kuna katika maulama wanaojuzisha kusali mwenye kusimama nyuma ya imamu mwenye kukaa mgonjwa. Kuna wanaojuzisha kusimama nyuma ya imamu aliyekaa ambaye ni mgonjwa, lianna kullan yuaddi fardhahu ala qadri taqatihi, sababu kila mmoja anatekeleza faradhi yake kwa kiasi cha uwezo wake, iqtidaan wa taasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh salla fi maradhihi alladhi tuwfiya fihi qa'idan, kwa sababu mtume wa sallam alisali katika maradhi yake ambayo alifariki katika maradhi hayo, alisali hali ya kukaa. Wa Abu Bakrin ila jambihi qa'iman yusalli bisalatihi, na hali ya Abu Bakar radhiallahu anhu alisali karibu yake kwa kusimama, anasali kwa kufuatia sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasali kukaa, Abu Bakar yuko karibu yake anasali kwa kusimama. Hii ni mwisho maradhi yake ya kufariki mtume sallallahu alaihi wasallam. Wannasu qiyamun khalfahu yusalluna bisalatihi, na watu wengine wako nyuma yake wanasali kufuatia sala yake mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesimama. Falam yushir ila Abi Bakrin wala ilaihim biljulus.
Mtume hakumwashiria Abubakar wala wale wengine wakae. Wa akmala salatahu bihim jalisan wa hum khalfahu qiyamun, Mtume akakamilisha sala yake hali ya kukaa na wao masahaba wako nyuma yake wamesimama. Mwanielewa? Ha? Maradhi yake ya mwisho Mtume alisali kukaa kwa sababu ya maradhi. Abubakar na masahaba wengine wako nyuma yake wanasali kwa kusimama, hakuwaamrisha wakae. Qala Sheikh Bazmul, wa ma'lumun anna dhalika kana minhu ba'da suqutihi an farasihi wa salatuhu hinaidhin qa'idan, inajulikana kwamba hilo lilikuwa baada ya kuanguka kwake kutoka katika farasi wake, na sala hiyo hali ya kukaa, alianguka kutoka katika farasi wake akasali kwa kukaa, masahaba nyuma yake wakasali kwa kusimama kufuatia sala hiyo hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu fa idha salla jalisan fasallu julusan fa'ulima anna al-akhira min fi'lihi nasikhun lil-awwal. Kwa hapa imejulikana kwamba kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hiki cha mwisho kimefuta kile cha mwanzo. Fa'ulima anna al-akhira min fi'lihi nasikhun lil-awwal. Hapa inajulikana kwamba kitendo chake cha Mtume cha mwisho kimefuta kile cha mwanzo. Cha mwisho ni kipi? Alisali kwa kukaa kwa sababu ya maradhi, masahaba wakasali nyuma yake kwa kusimama na hakuwaashiria wakae. Kwa kitendo hiki kimefuta kile cha mwanzo, na ndiyo naskhi. Naskhi katika sheria maana yake rafu al-hukmi as-sabiq bidalilin shar'iyyin mutaakhirin anhu, ni kufuta hukumu iliyotangulia kwa dalili ya kisheria iliyochelewa. Tumezungumza qiblatul muslimin hapa kwamba mwanzo Waislamu walikuwa wakielekea sala zao Baitul Maqdis, halafu kikafutwa qibla kile ila al-Kaabati al-musharraf. Hii inaitwa nasakh, kufutwa hukumu iliyotangulia kwa hii hukumu iliyochelewa. Mwanaelewa? Allah anasemaje? Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, hatufuti aya sisi au mfano wake isipokuwa tunaleta bora kuliko hiyo au mfano wake. Kwa naskhi ipo katika sheria, naskhi ipo katika sheria, ndio hii. Kwa kile kitendo cha mwisho kimefuta kile cha kwanza cha kuswali kwa kusimama, kwa kukaa wote, pamoja na kwamba maamuma sio wagonjwa. Kitendo hiki kimefutwa na hii hadithi ya mwisho ambapo Mtume aliswali kwa kukaa, masahaba nyuma yake wakaswali kwa kusimama. Mwanielewa? Ha? Tayib. Anasema hapa Sheikh Bazmul, fa innahum ma qamu khalfahu wa huwa jalisun illa liilmihim biannahu qad nasakha dhalika au nusikha dhalika bifi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa hawakusimama nyuma yake na hali Mtume ni mwenye kukaa, isipokuwa kwa sababu wanajua kwamba hili limefuta kile kitendo chake cha mwanzo. Fa innahum ma qamu khalfahu wa huwa jalis illa liilmihim biannahu qad nusikha dhalika bifi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawakusimama nyuma yake wakaswali kwa kusimama na yeye Mtume ni mwenye kukaa, isipokuwa masahaba walijua kwamba lile la mwanzo limefutwa na kitendo chake hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadalilu ala annaha haditha hadha albab mansukhun bima kana minhu fi maradhihi sallallahu alaihi wasallam ijma'u ulama. Dalili ya kwamba hadithi ya mlango huu hii tuliyoisoma kwamba Mtume aliwaamrisha masahaba akawaashiria wakae, wakati yeye anasali kukaa akawaashiria wakae. Hadithi hii mansukhun bima kana minhu fi maradhihi sallallahu alaihi wasallam. Dalili nyingine ijma'u ulama ala anna hukma alqiyami fi salati ala alijabi la ala at-takhyir. Itifaki ya maulama kwamba hukumu ya kusimama katika sala ya faradhi ni hukumu ya lazima, sio ya khiari. Hukumu ya kusimama katika sala ya faradhi Ni lazima, siyo khiari. Walima ajma'u ala anna alqiyama fi salah lam yakun fardhuhu qattu ala at-takhyir, na pia wamewafikiana maulama kwamba kusimama katika sala ya faradhi haijakuwa ni kwa khiari kabisa, ni lazima. Wajaba talabu dalil ala an-naskhi. Qala walima ajma'u ala anna alqiyama fi salati lam yakun fardhuhu qattu ala at-takhyir. Pia maulama wamewafikiana kwamba hukumu ya kusimama katika sala ya faradhi haijakuwepo kwa khiari kabisa. Mwanzo wa sala kuwekwa ni kwamba kusimama ni nguzo katika nguzo za sala, ni lazima. Tumefahamu eh? Waqad sahha anna salata Abi Bakrin wannasu khalfahu qiyaman wa huwa qa'idun fi maradhihi alladhi tuwfiya fihi mutaakhirun an salatihi fi hini suqutihi an farasihi. Anasema imesihi kwamba sala ya Abu Bakr ni Siddiq na masahaba wengine nyuma ya Mtume sallam, hali ya kuwa wamesimama, wa huwa qa'id, na hali Mtume ni mwenye kukaa, fi maradhihi alladhi tuwfiya fihi, katika maradhi yake ambayo alifariki kwa maradhi hayo. Hii ni mutaakhirun, hii imekuja mwisho, an salatihi fi hini suqutihi an farasihi, na ile sala yake alipoanguka kutoka katika farasi wake. Sala ile ndiyo masahaba aliwaashiria akawaambia, na nyinyi kaeni. Pale alipoanguka katika farasi ikawa hawezi kusimama, lakini hii ni mwisho wa maradhi yake. Fabana bidhalika annahu nasikhun lidhalik, ikadhihiri kwa hili kwamba hii ya mwisho imefuta ile ya mwanzo. Hii ya mwisho hii ya kwamba Mtume alisali kwa kukaa, masahaba wakasali kwa kusimama, hii imefuta ile ya mwanzo. Mafhumu hadha alkalam? Umeelewa? Haya. Wa mimman dhahaba hadha almadhhab wahtajja binahwi hadhihi alhujja ash-Shafi'i wa Daud ibn Ali wa ashabuhuma. Waliokwenda katika madhehebu hii ni Imamu Shafi'i, kwa kutoa hoja hadithi hii ni Imamu Shafi'i na Daud ibn Ali na wafuasi wake. Intaha kalamu. Qultu al-asahu adamu an-naskhi. Sheikh Bazmul anatoa rai yake, anasema asli ni kutokuwa na naskhi, kutofutwa hukumu. Hii ndiyo asli, asili ni kutofutwa hukumu. Waljamu baina alahadithi mumkin, kujumuisha baina ya hadithi hizi inawezekana. Sheikh Bazmul asema watu hawendi kwenye kufuta hukumu mpaka isipowezekana kujumuisha baina ya hadithi hizi mbili. Sasa asema waljamu baina alahadith mumkin, kujumuisha baina ya hadithi hizi inawezekana, bi an yuqala, kwa kusema idha ibtadaa alimamu ratibu salata jalisan, imamu ratib akianza kuswali hali ya kukaa, limaradhin, kwa sababu ya maradhi, au haja, au hajatin alammat bihi, au dharura yoyote iliyomlazimisha akae, fa inna man yusalli khalfahu yusalluna julusa, watakaosali nyuma yake nao watasali kwa kukaa. Kwa sababu gani? Ni imamu ratib na ameanza kusali kwa kukaa kwa sababu ya maradhi. Walio nyuma yake nao watasali hivyo hivyo kwa kukaa. Fa idha ibtadaa as-salata bihim qa'iman, imamu huyu akianza sala na maamuma wake hali ya kusimama, thumma taraa ma yad'uhu ila aljulus, kisha likamtokea katikati ya sala linalomsababishia akae. Alianza kusali kwa kusimama vizuri imamu na maamuma, katikati ya sala imamu akasikia vibaya, ikabidi asali kwa kukaa, akakaa. Fa inna man khalfahu yastamiruna qiyama, wale walio nyuma yake wataendelea kusimama. Wayutabiunahu, na watamfuata imamu wao. Huwa yusalli jalisan, yeye anasali kwa kukaa. Wa hum yutabiunahu qiyaman, na maamuma wanamfuata imamu wao kwa kusimama wao. Kama hasala fi maradhi rasuli Sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyotokea katika maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma staftaha salata binnasi Abu Bakar, alipoanza sala kuwasalisha watu wa Abu Bakr ni Siddiq, thumma jaa ar-rasulu wa salla jalisan, kisha Mtume akaja akasali kwa kukaa, yatamu bihi Abu Bakrin, Abu Bakar akawa anamfuata Mtume saa sallam, wa yatamu nnasu bi Abi Bakar, na watu wanamfuata Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa akisalisha watu, aliposikia Mtume amekuja akarudi nyuma, Mtume akaenda mbele kuswalisha. Sawa, Mtume akawa anaswali kwa kukaa, Abu Bakr ni Siddiq akawa anamfuata Mtume saa sallam, na watu wanamfuata nani? Wanamfuata Abu Bakar. Mwanielewa? Ha? Hey. Kisha akasema Sheikh Bazmul, wa'lam anna arrajiha anna hadha al-amra ala al-istihbab jam'an baina al-adilla, jua kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba jambo hili ni sunna kwa kukusanya baina dalili hizi zote, kama qararahu Ibn Hajar fi Fath al-Bari inda sharhihi lihadithi salati ar-rasuli fi maradhi mautihi sallallahu alaihi wasallam. Amethibitisha hivyo Al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari alipokuwa akisherehesha hadithi hii ambapo Mtume sallam alisali katika maradhi ya kufa kwake kwa kukaa. Wa huwa hadithu rakmu 87 baada 600 fi kitabi al-adhan, babu innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi min sahihi al-Bukhari. Kwa Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kwamba jambo hili ni sunna kwa kukusanya baina dalili hizi zote, kwamba imamu akikaa na nyinyi mswali kukaa au mswali kusimama, yote yote ni sunna, yalifanyika katika zama za Mtume saa sallam. Kwa watu wakiswali kwa kukaa kwa kumfuata imamu aliyekaa ni sawa, wakiswali kwa kusimama kwa kufuata kitendo cha Mtume cha mwisho pia ni sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwamba hapa pana kauli ya kwamba kile ya kwanza imefutwa ni mansukh, lakini hapa Sheikh mwisho kabisa anasema arrajiha anna hadha al-amra ala al-istihbab. Kauli yenye nguvu ni kwamba jambo hili ni sunna baina jamaan baina al-adilla, kwa kukusanya baina ya dalili hizi. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in.